Ndoto ni mlango wa ulimwengu wa kiroho na mwili, yaani ni muda ambao mwili umelala ila roho inatembea kwenye ulimwengu wa pili, ulimwengu usioonekana kwa macho ya nyama. Hivyo ndugu mtangazaji, unasema kuwa roho yangu inakuwa macho? Jibu ni ndio, roho yako hailali. Kuna muda unaweza kuwaona hata wachawi ukiwa umelala, na unaweza kujiona wewe ukiwa umelala, na ukiamka utahisi ni ndoto, ila ni ukweli. Ndoto pia ni njia ambayo Mungu hutumia kukutumia ujumbe. Tazama manabii wengi Mungu amewajuza kwenye ndoto. Hivyo kuna ndoto Mungu anawasiliana na wewe, aidha ni kukutahadharisha ama maelekezo. Pia kumbuka, ndoto pia ni njia ambayo inaruhusu mapepo kuja kwako. Jinsi inavyotumiwa na Mungu ndivyo hata shetani pia huwa anatumia ndoto kuwasiliana na wewe ama kukufikia. Sasa leo nitaenda kuzungumzia ndoto zinazofunga wewe usifanikiwe na ndoto zinazoashiria utajiri, na ya mwisho nitaelezea ndoto inayosumbua watu wengi ya kujiona upo shuleni. Naomba kuwa na mimi kwenye mwendelezo huu wa part 1, part 2 na part 3, na nitaanza na mfumo huu kutoka mwisho kuja mwanzo. Hivyo tunaanza na part 3, ndoto ya kujiona upo shuleni. Yaani unaona marafiki zako uliosoma nao ama upo mazingira ya shuleni na mambo yanayokurudisha kipindi cha shule, wakati level hizo za shule wewe umeshazivuka kabisa. Pengine uko na familia yako, umeolewa, umeoa, uko na watoto, lakini unarudishwa huko shule ya msingi, sekondari huko. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho kwenye part 3 hii kujua maana ya ndoto hii ya kuota upo shule. Kama ulishawahi kuota ndoto upo shuleni, naweza sema ndoto hii inaweza kutafsiri kwa uzuri na ubaya kutokana na umeotaji, yani upo shuleni unafanyeje? Tuanze namba 1, kuota marafiki ambao wa utotoni uko shuleni kitambo hamjawahi onana, hata ndoto inakuchorea sura zao, wengine ulishasahau. Mara nyingi ukiota hivi unakuta unakumbwa na hofu nyingi ya kukutana na uliosoma nao kwa kuhisi watakuwa wamekuzidi kiwango cha maisha. Hofu inakutawala endapo unaelekea kutafuta kazi ama umefanya interview ama ndo upo kwenye shughuli zako ndogo ndogo na kumbukumbu za marafiki wa shule sasa zinaanza kukujia. Ni dhahiri kuwa upo kwenye hofu ya kuhisi umepitwa level na wenzako. Hata ukijitazama kwenye maisha yako wakati umeota ndoto hii, unajihisi kabisa sehemu fulani ya kwenye maisha yako haipo sawa. Okay, ndoto ya pili, ukiwa unaiota uko shuleni, umeota umesahau kitu shuleni. Aidha umechelewa kufanya mtihani, unafika shule unakuta wenzako ndio wanatoka chumba cha mtihani, ama unaota umesahau begi shuleni, au unaenda shule bila begi ndio unakumbuka umesahau nyumbani. Ndoto imekaa kiuhalisia, unaamka kabisa unatafuta begi, kajasho fulani kana kutoka hapo, unakuta mama au baba kabisa na ndevu zako unatafuta begi la shule. Ukija kwenye ulimwengu wako unaweza kukuta kuna mambo yanakupita, yani umekosa kazi, ulitakiwa upewe dili fulani, yani mtu alitakiwa kukupa fursa ama kukupa pesa, lakini unakuta akupi fursa, zinakupita zingine, unahangaikia mambo mengi mpaka unasahau mengine. Ndoto na tafsiri yake inakuminya. Ndoto hii pia unaweza linganisha kuota kwa kujiona umechelewa shuleni ama shughuli za shuleni fulani. Unachelewa, wenzako wanakulaumu ama walimu kudai mbona umechelewa. Inaweza kuwa ni ishara ya kuchelewa kupiga hatua za kimaisha. Unaona umri unaenda kabisa, wewe upo pale pale ama unafanya kazi au shughuli ile ile tokea umemaliza shule, lakini ile shughuli au kazi kipato chake si cha kuridhisha, ni stress, hakikidhi mahitaji. Mungu anajaribu kuwasiliana na wewe kwa njia ya ndoto. Tatu, ukijiona unafanya mtihani ukafaulu, ni tafsiri kuna kazi utapata au umepata ama mambo yako yametiki, ila ikiwa kinyume, yani namaanisha umefeli mtihani, My friend, you failed. Ila usikate tamaa, endelea kukaza. Tafsiri halisi ni kwamba kuna mambo yako atakuwa hayapo sawa, unasikia unaolifanya linashindikana. Yes.
Kila unalofanya linashindikana kwa sababu uliota ndoto ukiwa umefeli mtihani na ukukemea roho ya kufeli. Kuna watu mnaota ndoto na mnazipuuzia. Usipuuzie ndoto, hasa ukiona ina tafsiri mbaya. Nne, ukijiona upo shuleni unashangiliwa na marafiki, hata wale waliokuwa wanakuchukia wanatabasamu kwako, ujue unaenda kuwa mtu mkubwa sana hapo baadaye. Ikiwa kinyume, watu wanakusema, wanakudharau, wanakupuuza, upo kwenye hali hiyo ambayo marafiki wengi, ndugu, watu wa karibu wamekutenga kwa muda huo. Sasa ukija kwenye dunia uliopo, unakuta uko kwenye hali ya kutengwa. Na endapo ukiona, kwa kumalizia tu kwa tafsiri ya ndoto ya kujiona upo shuleni, kujiona umepotea kwenye mazingira ya shuleni uliposoma. Hii hutokea mara nyingi ukiwa unaishi maisha nje na kusudi ulitakalo. Yaani wewe unataka kuwa mtu fulani, ila kutokana na maisha unajilazimisha kufanya shughuli na kazi yenye kukufanya uwe mtu wa nje kabisa ya ulivyosomea ama unavyotaka uwe. Kwa kufunga tafsiri ya ndoto ya kujiona upo shuleni ingali umri wako sio wa kusoma tena zile level, ni kuwa ndoto hii hubeba maana ya maisha unayoishi sasa. Jichunguze. Ndoto nyingi zinakuwa zinakuonya. Onyeka, badilika na ukumbuke kusali. Sasa tukutane kwenye part 2 ya ndoto na tafsiri zake. Tutazungumzia ndoto zinazoashiria utajiri. Please, ukiota ndoto hizi ambazo nitaenda kukufungukia katika hiyo episode inayofuata part 2, usije ukamweleza mtu kwamba nimeota ndoto hii, wala hata kwenye comment usije ukacomment kwamba hii ndoto nishakuota. Hapana. Wewe jibu tu amen, comment amen, ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo part 2 ambayo naenda kufunguka na wewe katika sehemu inayofuata. Kisha msubscribe channel hii ya Funguka na Mimi TV kwa sababu kesho tutapost part 2. Chao chao.